Wale wote mliopataga nafasi ya kuweza kuisikiliza Aunty Zena, basi naamini hamtakuwa na hofu yoyote kuhusiana na Asia, na hii leo ametuletea story nzuri sana. Tusonge mbele msikilizaji, langu jina ni Lucas Lumbasi. Ilikuwa ni mida jioni katika hospitali moja hivi jijini Dar es Salaam bwana. Kulikuwa na familia ya Mama Sudes waliokuwa wamekaa sehemu ya kusubiri wagonjwa, huku mikono shavuni, yani wameshika tama, ishara ya kupoteza matumaini. Ninapozungumzia familia namaanisha walikuwepo Mama Sudes mwenyewe, dada yake Sudes aliyeitwa Ronia na mjomba wake Sudes almaarufu kama Mzee Mashaka. Huyu Mzee Mashaka ni kaka wa Mama Ronia. Naomba kurudia hapo kama utakuwa umeshindwa kuelewa. Familia hii ni Mama Sudes, alikuwepo pia dada yake Sudes ambaye anaitwa Ronia sasa, pamoja na mjomba wake Sudes ambaye ni Mzee Mashaka, ambaye huyu ni kaka wa mama yake Ronia. Mzee Mashaka alipoona dada yake amesonona kwa muda mrefu, alimsogelea akamwambia kwamba mdogo wangu umelia sana, inatosha, eh? Hebu punguza kulia basi, unamchuria mtoto anayepigania uhai wake huko ndani. Basi Mama Sudes akasema, kaka, mwanangu mimi jamani, nitapata wapi hizo pesa za kumnunulia figo, eh? Mama Sudes alia sana. Sasa Mzee Mashaka aliumia sana, afu kizingatia yeye ndio kaka mkubwa kwa mdogo wake huyo. Mzee Mashaka akamwambia Mama Sudes ya kwamba mtulia basi, ngoja nikaangalie napataje mtu wa kutupatia hiyo milioni 45. Mama Sudes alisema ya kwamba kaka, yani kwa ajili ya nini? Eh? Mashaka akasema ya kwamba sinaenda kuuza nyumba yangu, subiri tu. Basi Mzee Mashaka aliondoka kwa lengo la kwenda kutafuta mteja wa nyumba yake ili aweze kupata pesa za kumsaidia dada yake aweze kununua figo ya mtoto. Mama Sudes alitamani sana kumzuia kaka yake asifanye hivyo, lakini hakuweza, sababu maisha ya mtoto wake yanategemea hicho kiasi cha pesa ambacho yeye hapo hana. Mara daktari alitoka kwenye chumba alicholazwa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13 aitwaye Sudes. Mama Sudes na Ronia walipomwona daktari katoka chumba cha mgonjwa, waliinuka haraka kutaka kujua hali ya mgonjwa ipoje. Mama Sudes akauliza kwamba dokta, vipi kijana wangu anaendeleaje? Dokta akasema sio habari nzuri kwenu, ila ukweli lazima usemwe tu, kama kijana hatopandikizwa figo kufikia kesho basi Sudes hato. Dokta atakumaliza kauli yake. Mama Sudes akasema hapana, hapana, mwanangu lazima aishi dokta, Sudes wangu lazima aishi, usiseme kitu kibaya dokta. Anaongea kwa uchungu sana mama huyo. Roni alijisikia vibaya pia. Kimoyomoyo alijisemea kwamba Mungu tafadhali usiruhusu maumivu tena kwa mama yangu. Mwanzo alinitegemea mimi nisome nimsaidie, ila ona sasa nimeishia kupewa ujauzito kabla sijamaliza kidato. Sasa tegemezi lake lipo kwa mdogo wangu ambaye ni Sudes. Naomba umuinue, tuonyeshe njia ya kuweza kupata hicho kiasi cha pesa Mungu. Ronia taratibu alipeleka mkono kwenye tumbo lake huku chozi la majuto linamdondoka. Msikilizaji, Ronia ni binti wa miaka 16 na ndio mtoto wa kwanza wa Mama Sudes. Ni binti ambaye tayari ana ujauzito wa miezi 4, hivyo shule ndio imeishia hapo kwa upande wake. Mzee Mashaka sasa alifika nyumbani kwake, akamkuta mkewe aitwaye Mama Hadija yupo jikoni wanapika. Alimsalimia mkewe kisha alipitiliza chumbani moja kwa moja. Mama Hadija alijiuliza huyu mtu ana matatizo gani kufika tu na kupitiliza chumbani, eh? Au mpwa wake kashavuta huko? Basi Mama Hadija alimuita mwanae. Alimuita mwanae kwanza akasema kwamba we Hadija, hebu njoo uendelee kukoroga hapa mboga niende chumbani mara moja. Basi Hadija akasema, ah, mama, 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 unaniachia mikazi tu mama peke yangu, mimi nachelewa kujisomea mwenzio. Mama akasema wewe nakuja sivyo, njoo haraka. Basi Mama Hadija aliinuka akaingia chumbani. Alipofika chumbani alimkuta mume wake akiwa anasoma karatasi fulani hivi alizozitoa kwenye drawer, kisha aliziweka kwenye bahasha. Alipotaka kutoka nazo ndio akamuona mkewe mlangoni. Basi Mzee Mashaka akasema nipishe, nipishe niende Mama Dija, nipishe. Sasa Mama Dija akasema kwamba wewe hizo bahasha ni za nini ulizoshika? Maana ile drawer pale uliofungua huwa zinakaa hati za nyumba yetu. Mzee Mashaka akasema kwamba ndio ni hati za nyumba. Mama Sudes ana shida sana juu ya kijana wake. Hivyo mimi nimefikiria kuuza hii nyumba au kuiweka rehani ili nimsaidie. Tutahamia kwenye nyumba yetu ile ya familia. Basi Mama Hadija akasema ya kwamba wewe hivyo mzee una akili timamu wewe? Kama shida ni pesa simuuze tu hiyo nyumba yenu ya familia. Mzee Mashaka akasema ile nyumba ni hazina mke wangu. Ilikuwepo tangu enzi za mababu. Na walishakataa isije kuuzwa. Ndio maana mimi natoa hii ya kwangu hii. Usiwe na hofu bwana mke wangu bwana. Mimi wewe niamini tu mimi kila kitu kitakuwa sawa bwana. Mama Hadija akasema, Baba Hadija, hebu naomba unipatie hizo hati haraka sana. Naomba unipatie. Huwezi kuuza urithi wa mwanangu. Alafu nikutazame tu. Mzee Mashaka akasema mke wangu, tujali basi kwanza utu. Hivi vitu vinatafutwa tu bwana. Ila yule mtoto akipoteza maisha hayawezi kutafutwa tena bwana. Alafu sikia, ulinikuta na hii nyumba. Umesikia Mama Hadija? Naomba usisahau hilo. Hivyo mimi ndo naamua. Mama Hadija akasema hata kama huwezi kuiuza hii. Hii ni mali ya binti yangu. No, naomba nipatie hizo karatasi. Naomba nipatie hizo karatasi Baba Hadija. Naomba nipatie hizo karatasi. Basi Mama Hadija alimvaa mume wake wakaanza kunyang'anyana bana zile bahasha. Mama Hadija alipoona anaenda kuzidiwa nguvu, alimsukumiza mzee Mashaka kwenye ukuta kwa makusudi. Bwana we, hawa watu walioenda umri usio wa kuwasukuma sukuma. Mzee Mashaka maskini alipigiza vibaya eneo la kichwa na akadondoka chini na kupoteza maisha hapo hapo. Sasa ni katika familia moja ya kishua ya Mr. Frank. Msikilizaji, twende taratibu sana. Naomba twende taratibu. Bonge moja la story. Naomba usichanganye mafaili Ni katika familia moja bwana ya kishua ya Mr. Frank. Siku hiyo simu ya mezani ilisikika ikiita. Dada wa kazi akaenda kuipokea pale na akawa anaongea tu pale, akasema kwamba leo bosi Frank, ndio Careen amesharudi shule. Ndio bosi. Ah, okay sawa bosi. Binti wa kazi bwana, baada ya kumaliza kuongea na simu, alimfuata Careen chumbani, akamwambia kuwa baba yako kapiga simu kasema nikuandae tunaenda dina. Basi binti huyo Careen mwenye miaka 12 alifurahi sana. Basi bwana wakaanza kujiandaa kuelekea huko. Muda wa kutoka ulipofika, dereva aliwachukua akaanza safari. Njiani walifurahia safari yao kwa kusikiliza mziki mzuri. Ila katikati ya safari kuna fuso iliyokuwa inakuja mbele, iliacha njia na kuja kuigonga gari yao kwa mbele. Kwa bahati mbaya, pembezoni kulikuwa kuna mtaro mrefu tu, hivyo gari likapinduka hadi chini bwana. Hakika ilikuwa ni ajali mbaya sana kwa kutokea. Mashuhuda wa ajali hiyo walipiga simu polisi na kisha walianza kuangalia namna ya kuweza kuokoa walioko ndani ya gari. Katika hoteli moja ya kifahari alikuwepo huyo Franki na mkewe aitwaye Kathe. Walikuwa wameshaagiza chakula, wanamsubiri mtoto wao Careen afike ili wale pamoja. Sasa Franki alisema ya kwamba leo Careen atafurahi sana, maana ni muda mrefu hatujatoka naye hivi kama familia. Basi Kathe akasema ya kwamba ni kweli mpenzi, muda mwingi anakuwa shule tu na wewe baba mtu unakuwa busy. Frank akasema usijali mke wangu, very soon tu tutakuwa wote. Ila pia nimefikiria na wewe na kitu cha kufanya ambacho kitakuingizia kipato chako, usiwe mama wa nyumbani tu. Basi Kathe akasema kwamba mume wangu, miaka yote tulioishi hukutaka nijishughulishe na biashara yoyote, leo imekuwaje? Frank akasema mke wangu, maisha yanabadilika bana, huwezi jua yajayo, hivyo hata mimi nimebadilika fikra. Lakini pia zamani nilitaka mtoto wangu Careen apate malezi ya mama kamili, hivyo sikutaka uwe na mambo mengi kipindi hicho. Basi Catherine alifurahi sana kwa maana ni mwanamke aliyetamani hiyo fursa ya kujishughulisha kwa muda mrefu ili mumewe ila sasa mumewe hakuwahi kumpatia nafasi. Kathe aliangalia saa akasema, mbona hawafiki muda wote jamani? Basi Frank alichukua simu akampigia dereva. Simu ya dereva ilipokelewa. Basi Frank akauliza kwamba hello dereva, vipi mbona mfiki? Sauti ikasikika ikisema ya kwamba samahani, unaongea na msamaria mwema, dereva mwenye hii gari na wenzake wamepata ajali mbaya sana, hivyo ninavyokuambia muda huu amefariki. Frank alishtuka sana.
Akasema ajali binti yangu je? Binti yangu je? Hapana. Simu ilimdondoka Franki. Ghafla akapatwa na shambulio la moyo hapo hapo, akadondoka chini. Kathe alipigwa na butwa, yani alipigwa shock akaganda kama sanamu hivi kwa muda, kwa maana mshtuko aliopata ulikuwa ni mkubwa sana. Basi ni alishtuka akasema, ajali, mume wangu. Kathe akiwa bado haamini alichokisikia na alichokiona, mara alikuja shemeji yake, yani mdogo wa bwana Frank anaitwa James, ambaye pia ndio dereva wa Frank. James alikuja hai hai huku anasema kwamba shem, nimepigwa simu hapa, kina Careen wamepata ajali mbaya sana, wamekimbizwa hospitali ya mkoa. Basi James alipotupa jicho chini, we, akamwona kaka yake Frank akiwa kalala hapo. Sasa James aliita kaka, kaka. Catherine alimwambia James, mpeleke kaka yako hospitali haraka sana. Kisha yeye alienda kupanda gari akawasha chombo kwa spidi zote kumwahi mtoto wake hospitalini. Njia nzima Kathe aliendesha gari huku analia tu, kwa maana Careen ndio mtoto wao wa pekee. Sasa turudi nyumbani kwa mzee Mashaka, ndugu yangu msikilizaji. Mama Hadija baada ya kugundua amemuua mume wake, alianza kuhaha, kwa maana haikuwa lengo lake kumuua kabisa. Kwanza alichukua zile hati za nyumba akazificha. Ndipo akaanza kupiga kelele bwana. Akaanza, mama we, mume wangu mimi. Ui. Sasa wa kwanza kushtushwa na kelele hizo alikuwa ni mtoto wao Hadija. Hadija aliacha kupika akaingia ndani kuangalia kuna nini. Humo ndani sasa ndio akamkuta baba yake mzee Mashaka akiwa yupo chini huku mama yake analia. Hadija aliuliza kwa mshangao kuwa nini kimetokea mama? Mama akasema, mwanangu, baba yako katuacha. Hadija naye alishtuka sana baada ya kuambiwa hivyo, kwani ni baba yake ambaye alikuwa akimpenda sana. Hadija alianza kulia kwa nguvu sana. Kilio chake ndicho kilijaza watu hapo kwao ndani ya muda mfupi tu. Sasa huku tena hotelini, James alimpakiza kaka yake kwenye gari wakaanza kuelekea hospitalini. James kichwani alianza kuwaza mengi sana, hasa utajiri wa kaka yake ambao alikuwa anautolea macho kila siku. Alisikia moyo wake kumwambia kwamba uamuzi upo juu yako James, ubaki kufanywa dereva siku zote au umalize kazi ili uyaishi maisha ya ndoto zako na ndoto za mama yako. James aliona ni ujinga, akasimamisha gari njiani pembezoni mwa barabara. Aitizama kaka yake aliyekuwa kalala siti ya nyuma, mapigo ya moyo bado alikuwa anamdunda. James alichukua tishu akambana Frank puani na kumzimba pumzi. Yaani alimbana puani na mdomoni tena kwa nguvu sana na kumziba pumzi hadi akahakikisha kwamba Franki kapoteza maisha kabisa, na ndipo akamwachia. Sasa baada ya hapo aliendelea kuendesha gari hadi hospitalini. Ni hospitali moja binafsi iliyokuwa njiani. Walipofika hospitali, Franki alionekana kuwa alishapoteza maisha, hivyo akapelekwa moja kwa moja kuhifadhiwa. James alirudi kwenye gari akampigia simu mama yake. James akasema kwamba alo mama, njoo nyumbani kwa Franki, giza limeshatanda mama. Mama mtu akasema kwamba una maana gani James? James akasema nimefanya kile ulichoshindwa kukifanya kwake alipokuwa mdogo. Yaani hivi mimi ninavyokuambia kaka Frank hayupo hai tena. Aisema mama James huko aliko alishindwa kujizuia, akaanza kupiga vigeregere kwa furaha. Alisema mwanangu, oh nakuja mwanangu, nakuja. Ngoja nimwambie na dada yako Tendo hizi habari njema. Basi huku upande wa hospitali ya mkoa, Mama Sudes alimwambia binti yake Ronia arudi nyumbani ili akaangalie nyumba na pia awaishe uji wa mdogo wake asubuhi mapema. Ronia alijibu sawa akaondoka zake. Alipofika kwao alikuta kuna wageni ambao ulikuwa unawasubiri wenyeji. Walikuwa ni wazazi wawili, yani baba na mama pamoja na kijana wao aliyeitwa Petro. Ronia aliwasalimia kwa heshima, akasema shikamoo baba na mama Petro. Basi wazazi wakaitikia, wakasema tuna shida na mama yako, yupo? Ronia akasema hapana, hayupo kwa sasa, mama anamuuguza mdogo wangu Sudes hospitalini. Basi akaambia okay, basi sawa, mfikishie ujumbe, tulikuja kumuomba kama wazazi tulimaliza hilo swala la kijana wetu kukupa ujauzito ikiwa bado unasoma. Sasa sisi kama wazazi wa Petro tutalia huu ujauzito wako, hivyo tunaomba kijana wetu asifungwe jela.
Basi Roni akasema kwamba tusingefika polisi kama Petro angekubali ujauzito toka awali. Akajibu kwamba ndio alikosea binti, ila sasa amekiri na tupo tayari kulibeba kama wazazi wake. Kwa hiyo mpatie hizi salamu mama yako. Baada ya wazazi hao kuongea hivyo, kisha wazazi hao waliinuka kuondoka zao. Petro alibaki na Ronia. Petro akamwambia Ronia kwamba wewe ndio wa kunitetea Ronia ili nisiishie kifungoni miaka 30. Naomba basi mkafute mashtaka, mimi nitalea mimba. Ronia akasema kwamba kulea tu, haya na vipi kunioa? Petro akasema Ronia, lakini akaambiwa Petro, sitaki cha lakini. Ikiwa umeniharibia masomo yangu, mimi ninachotaka ni ndoa tu, la sivyo nitaacha ufungwe ili tukose wote. Usiku mwema. Ronia aliingia zake ndani akajilaza kitandani moja kwa moja. Maana ulikuwa ni usiku. Sasa huku hospitalini mida ya usiku, Mama Sudes aliingia wodini alipolazwa mwanae Sudes. Alimtazama mwanae huku chozi linamdondoka. Alijiuliza, mbona kaka Mashaka hajarudi tokea mchana? Na anajua kabisa kufikia kesho mwanangu Sudes anatakiwa awe ameshapata figo. Mungu wangu, tusaidie afanikishe. Aliongea kwa sasa anamtazama mtoto wake aliyelala kitandani kwa huzuni sana. Alichukua simu akampigia kaka yake, ila simu haikupatikana. Mara aliona mlango unafunguliwa na kuna kitanda cha wagonjwa cha mgonjwa mwingine kikiletwa humo wodini kikiwa na majeruhi. Alikuwa ni binti Karen ndio aliyeletwa huku sasa anavuja damu nyingi. Mama Sudes alipomuona Karen, utumbo wote ulimcheza kama mzazi, kiasi kwamba alijiona yeye ana ufadhali kuliko hali atakayokuwa nayo mama wa huyo binti. Nyuma alifatiwa Catherine ambaye alikuja huku analia. Alikuwa analia tu akisema, mwanangu Karen, Karen wangu amka jamani. Basi daktari alikuja kumwangalia Karen, akagundua hali yake ni mbaya sana. Yaani haipaswi kusubiri. Basi daktari alimwambia Kathy kuwa mtoto wako ana hali mbaya sana. Kwa hiyo tegemea lolote tu. Kwa sasa tutamwandaa hapa ili tumpeleke ICU. Basi Kathy alilia sana maskini. Basi kitanda alicholazwa Karen kilianza kutolewa ili binti akimbizwa ICU. Kathy alishuhudia mwanae akiwa anaingizwa chumba cha wagonjwa mahututi, kwa maana hali ilikuwa mbaya sana. Sasa aliendelea kulia huku akifuata kitanda, yani akimfuata mwanae Karen, lakini nesi alimzuia akamwambia kwamba asubiri kwenye wodi ya watoto, haruhusiwi kuingia ICU. Sasa Mama Sudes of course alijisikia vibaya sana. Alikuwa anatizama hayo huku moyo unamuuma sana. Akaona ngoja amfuate Kathy, akaambia kwamba usilie, muombe kwa Mungu tu atapona. Basi Kathy akasema kwamba mtoto wangu jamani, mtoto wangu mdogo jamani, anawezaje kukaa humu ICU? Mama Sudes alipoona mwenzie analia, alijikuta naye anaanza kulia huku anasema kwamba bora ya wewe mtoto wako ana majeraha tu, ana uwezekano wa kupona. Mimi wa kwangu hana figo, alizaliwa figo zake zikiwa dhaifu na sasa zote zimefeli, muda wote anaondoka sababu sina uwezo wa kumnunulia nyingine. Kathy alipomsikiliza mwenzie aliumia sana. Akaenda wodini kumtazama huyo mtoto aliyelala kitandani ambaye hana figo. Akasema kwamba lo, aisee, kijana mdogo pole sana. Ila bora wa kwako akipata figo anaweza kupona. Wa kwangu anazo figo zote mbili lakini yupo ICU, kupona hawezi. Basi walijikuta wanalia hadi wakakumbatiana ili kufarijiana, licha ya kuwa ndio kwanza wamekutana hapo. Wakiwa hapo wanabembelezana, alikuja dokta kutokea ICU huku akiwa hana matumaini usoni mwake. Alipofika alimtazama Kathy, kisha akasema ya kwamba hali ya binti ni mbaya, yupo anamalizikia. Tunaomba kwa ridhaa yako tutoe figo zake ili zimpe uhai huyu mtoto mwenzie hapo kitandani, kwa sababu tukisubiri akate roho hazitafaa tena. Basi Kathy baada ya kusikia hivyo alihisi mapigo yake ya moyo yanakwenda kusimama. Alilia sana jamani, hadi akakaa chini kwa kuishiwa nguvu. Kathy alimtazama Sudes akasema kwamba kama daktari umeona hivyo sawa, acha viungo vyake tu vikawape uzima wengine. Lakini sawa bwana, fanya hivyo. Alijibu Kathy huku moyo wake ukiwa unaungua kwa maumivu makali sana. Dokta wakati sasa anaondoka, Mama Sudes alimzuia akaambia kwamba daktari, subiri, usitoe figo za huyo mtoto hadi uhai wake utakapofika mwisho. Zisipofaa tena basi, ila naomba tu msimzidishie maumivu mtoto aliyopo kwenye nyakati zake ngumu za mwisho kwa kumfanyia upasuaji. Hapana kabisa. Dokta akamjibu kwamba mama, huyu binti hadi sasa ninavyoongea atakuwa ameshakata roho.
Sasa unahatarisha maisha ya mwanao pia, eh? Tumekusaidia tu hapa, utapata wapi tena figo kwa haraka ikiwa huna pesa? Basi Mama Sudes kwa ujasiri mkubwa akasema ya kwamba kama huyu mtoto ni fungu langu, basi Mungu atanionyesha njia. Huenda kakaangu akaja hata asubuhi akiwa na pesa. Mimi siwezi kukubali mumuumize huyo mtoto humo ndani ikiwa tayari ana majeraha, eh? Hapana, mnaomba msimpasue, mumwache tu aende kwa usalama. Basi dokta akaondoka zake. Kathy alibaki anamtazama Mama Sudes ambaye licha ya kuwa mwanae yupo kwenye hali mbaya, ana uhitaji wa figo haraka sana, lakini bado alimjali mtoto wake Careen ambaye inasemekana yupo kwenye dakika za mwishoni sana. Basi Kathy alitoka nje ya wadi hiyo akaenda kukaa koridoni ili kusubiri mwili wa mwanaye ukitoka humo ICU basi amuone. Kila mlango wa ICU ulipofunguliwa, Kathy alienda kuangalia kama ni mwanaye kashamalizika, ila anakuta sio. Kila ulipofunguliwa tena alisogea kuangalia kama unatolewa mwili wa mwanaye, lakini sio. Hadi asubuhi ilipofika ikamkuta hapo hapo koridoni, hakupata hata lepe la usingizi. Asubuhi hiyo ndipo mlango wa ICU ulipofunguliwa, wakatoka nesi wawili wakiwa na kitanda cha mgonjwa. Kathy aliinuka kutazama ni nani huyo, na ndipo aliona ni binti yake Careen akiwa hajafunikwa shuka hadi usoni. Basi alimuita kwa uchungu sana, na Kathy alishuhudia kitanda hicho kikiingizwa mle wodini kuonyesha mtoto ni mzima na endelea vizuri, ndio maana akatolewa ICU. Kathy naye aliingia humo wodini huku analia kwa furaha. Alimkuta Mama Sudes amekaa pembeni ya kitanda alicholazwa mwanae, huku kajishikia tu tama, chozi linamdondoka. Basi Kathy akasema kwamba Mama Sudes, ona Careen wangu bado ni mzima, ameshinda vita jamani, hajafa ona. Kabla Mama Sudes hajajibu kitu, mara Sudes alianza kuweweseka hapo kitandani, yani hali ilibadilika. Mama Sudes aliita msaada. Asa daktari alikuja kumtazama Sudes akagundua hali imebadilika. Aliagiza manesi wamuingize ICU haraka sana. Mama Sudes alishindwa kujizuia, akaanza kulia kwa sauti ya uchungu sana. Kathy alijisikia vibaya sana kumuona mwenzie kwenye hali hiyo, afu kizingatia anajua maumivu yake yapoje. Alikumbuka jana usiku dokta aliposema kuwa Careen anakaribia kufikia mwisho, hivyo zitolewe figo zake zimsaidie mwenzie, ila Mama Sudes alikataa. Na kweli kukataa kwake yeye ndio kumempa uzima binti yake. Laiti Mama Sudes angekubali jana Careen atolewe figo, ina maana Careen asingekuwa hai muda huu. Basi Kathy akasema ya kwamba nitakuwa mchoyo wa fadhila sana kama sitomshukuru Mungu kwa muujiza huu alionitendea. Kwenye ajali wote wamekufa kasoro binti yangu tu. Hapo hospitalini dokta alimkatia tamaa, akanifanya na mimi nikubaliane na hali, ila Mungu kamuinua sababu ya ujasiri wako wewe. Usiku kucha nilikaa koridoni kusubiri nione mwili wa Careen wangu akienda kuhifadhiwa, lakini ametoka akiwa salama. Mimi Kathy nitampa nini Mungu kwa muujiza huu zaidi tu ya kutoa hai kwa mtu mwingine? Natoa sadaka figo moja ya mwanangu kwa ajili ya mtoto wako Mama Sudes. Basi Mama Sudes alishtuka baada ya kusikia hivyo. Aliona ni kama ndoto. Alifuta machozi akamsogelea Kathy na akamuuliza kwamba unasemaje? Kathy alijibu huku chozi linamdondoka akasema kwamba natoa sadaka figo moja ya mwanangu kwa mwanao kama sehemu ya kumshukuru Mungu kwa muujiza huu. Basi wawili hao walijikuta wanakumbatiana huku wote wanalia. Bila kupoteza muda, dokta walikuja kumfanyia vipimo Careen. Alipojiridhisha kuwa figo zitaendana, basi waliwaingiza watoto hao wawili theater, mmoja akiwa anamtolea figo mwingine. Asa Kathy na Mama Sudes walibaki wodini wanasali ili zoezi liende salama. Nyumbani sasa kwa Mama Sudes, mida ya asubuhi, Ronia aliamka akaandaa uji wa mgonjwa haraka sana, kisha alitoka nyumbani. Kabla hajaenda njia ya hospitalini, kwanza alienda kuvizia kwenye njia moja inayoelekea shuleni. Ni wazi kuna mtu alikuwa anamsubiri hapo. Baada ya lisali moja kupita, alionekana mwanamume wa makamo hivi ya miaka kama 30 hivi, yaani kama 34 hivi akipita hapo. Basi Ronia alipomuona akaanza kuita, Ticha Beni, Ticha Beni. Ticha huyu alisimama baada ya kumuona Ronia. Alimuuliza, wewe unafanya nini hapa? Hii ni njia ya kuja shule vipi? Watu wakituona hapa itakuwaje bana? Basi Ronia akasema kwamba ticha, mimi nipo hapa sababu upokee simu zangu wiki sasa jamani, Wewe ndio ulinipa ujauzito ukanilazimisha mimi nimsingizie mwingine sababu ya kulinda ajira yako usiende jela. Na uliniahidi utanitunza ila sioni huduma zozote. Basi Ticha Beni akasema kwamba Ronia, wewe wasiwasi wako ni nini? Mimi si nitakupatia tu hizo pesa za huduma bana.
Hebu kwanza niambie, yule boy wa Petro uliyembambikia mimba ameishia wapi? Roni akasema mama alimfungulia kesi polisi, ila hapa katikati mdogo wangu Sudes alipata matatizo, hivyo mama hajapata wasaa wa kushughulikia na hii kesi, yani kushughulika na hii kesi. Ila jana wazazi wa Petro walikuja nyumbani na wametaka tuyamalize kifamilia. Basi Ticha Beni akasema kwamba oh, vizuri sana. Sasa ufanye kama nilivyokuambia wewe, sawa? Wewe shikilia tu hapo hapo, sawa? Huyo boa, huyo mpumbavu huyo lazima akuoe ili ustirike, umesikia? Unajua fika mimi nina familia, hivyo siwezi kukuoa. Kuhusu huduma usijali, zitakuja tu. Kwa hiyo acha basi mimi niwahi kazini. Ticha Beni alipotaka kuondoka, Roni alimzuia, akaambia kuwa nimembambikia kaka wa watu hii mimba sababu ya kulinda ajira yako. Unajua fika familia ya Petro ni maskini, hawana cha kunipa. Kama na wewe utanipuuza kwenye matunzo, basi mimi nitasema kila kitu na kupatia wiki moja tu pesa za huduma zianze kuingia. Baada ya kusema hayo, Roni aliondoka zake. Ticha Beni alibaki amesimama huku anakuna kichwa. Alijisemea kwamba lazima nitafute uhamisho niame hapa da kabla mambo hayajaribika. Basi nyumbani kwa mzee Mashaka, watu walijazana nyumbani kwa mzee Mashaka baada ya taarifa kuenea. Mama Hadija hakutaka kuchelewesha mambo, aliamua mumewe azikwe haraka sana. Alihofia kama ndugu wa Mashaka watakuja basi wanaweza kutaka mwili ukapimwe, na hapo itaonesha kama mzee Mashaka alifanyeje, alisukumwa. Basi Hadija alimfuata mama yake ndani, akamuuliza, mama, unamzika baba bila ndugu zake kufika jamani eh? Kwanza umempigia shangazi mama Sudes. Basi mama yake Hadija akasema kwamba mwanangu, wewe mwenyewe kabisa unajua shangazi yako anauguza mwanae. Sasa unadhani hapa akipewa hii taarifa atakuwa na hali gani eh? Hebu niache mwanangu, mume wangu Mashaka ananiuma sana, ananiuma mno. Basi Hadija alitoka humo ndani akaenda kukaa sebleni na watu wengine. Ila kichwani mwake alijawa na maswali mengi sana. Alijiuliza kwa nini mama yake kaamua kuzika haraka hivyo tena bila ndugu wengine kujua. Sasa wakati yupo amekaa hapo sebleni, Hadija alisikia sauti za wazee wawili kutokea nje kupitia dirisha la hapo sebleni, waliokuwa akisema ya kwamba mzee mwenzangu, najua nimetoka kumwandaa mzee Mashaka huko, ila ameumia sana bana. Mimi nilichokiona inaonyesha kama ni kama alisukumwa hivi bana akaumia kichwani, wala sio pressure kama mkeo alivyosema. Basi mzee mwenzie akamjibu ya kwamba mzee mwenzangu nyamaza bana, usije kuzua taharuki. Basi wazee wale wawili walinyamaza. Hadija kule ndani aliyasikia hayo mazungumzo vizuri tu. Alijikuta tu chozi linamdondoka huku anasema ya kwamba umefanya nini mama? Mama mbona umeua? Sasa huko hospitalini kufikia jioni, Sudes na Careen walitolewa kwenye chumba cha upasuaji wakarudishwa wodini. Walilazwa kwenye room moja, ila kitanda kila mtu na chake. Mzazi mmoja mmoja aliitwa na dokta ili kupewa maendeleo ya mwanae. Alianza kuitwa Mama Sudes. Sasa wakati Mama Sudes yupo chumba cha daktari, Kathe alibaki anajiuliza kwamba mbona mume wangu Frank hajanipigia simu wala hajaja hospitali tokea jana eh? Ile pressure bado inamsumbua tu jamani. Basi Kathe alitoa simu akampigia mume wake Frank, ila simu haikupatikana hewani. Akaona ngoja ampigie shemeji yake James. Wakati simu ya James inaanza tu kuita, Kathe alikuja kuitwa na Mama Sudes, akaambiwa dokta anakuita ofisini, ni zamu yako. Basi Kathe alikata ile simu haraka, akaingia kwanza kwa daktari ili ajue maendeleo ya mwanae. Sasa daktari alimwambia Kathe ya kwamba upasuaji kwa Careen umeenda vizuri na ni kutoa hofu tu kuwa anaweza kuishi na figo moja bila shida yote. Cha muhimu kwa sasa ni utatakiwa tu kufuata maagizo ya daktari kumtunza vyema. Kathe akasema sawa dokta. Sasa dokta akasema ila kuna kitu kingine, Careen alipopata ajali ilimwathiri miguuni, kwa hiyo hatukujua hilo kabla, ila ukweli ni kuwa hakuna mawasiliano yoyote kutoka kiunoni kuja miguuni kwa binti yako Careen. Kwa hiyo nasikitika kuambia kwamba Careen hatuweza kutembea tena. Moyo wa Kathe ulishtuka sana baada ya kuambiwa hivyo. Chozi limdondoka. Sasa akasema kwamba tafadhali dokta, fanya kitu, kama tunatakiwa kumsafirisha kwenda nje ya nchi tuambie tu dokta, baba yake atalipia. Dokta akasema kwamba labda mnaweza kwenda nje ya nchi kumwekea miguu ya chuma kama mna uwezo, ila ya kwake haitoweza tena kusimama sababu mishipa ya kupeleka taarifa miguuni imesagika kabisa kwenye ajali na haifai tena. Basi Kathe hapo hapo aliinuka akafungua mlango na kutoka huko akiwa analia sana. Sasa hakutaka kuendelea kusikiliza alichosema dokta, maana kinaumiza sana.
Mama Sudes alipomsikia Kathe ametoka kwa dokta huku analia, alienda kumshika mkono akarudi naye wodini. Alimuuliza, vipi, mbona unalia? Au kuna kitu kibaya kuhusu wanetu ambacho sikijui? Basi Kathe akasema kwamba nimepoteza mimi jamani, mwenzio mimi ni fungu la kukosa. Mama Sudes akasema, unamaanisha nini mzazi mwenzangu? Kathe akasema ya kwamba binti yangu hataweza tena kutembea, atakuwa mlemavu, ndio dokta akasema hivyo. Jamani, ataishije jamani? Atakuwa mgeni wa nani? Ndoto zake sijui hata zitaishia hapa hapa, sijui ndio ipoje. Basi Kathe alilia sana. Mama Sudes alimwambia kwamba tushukuru Mungu watoto wetu ni wazima, yaliyobaki tumwachie Mungu. Cha muhimu hapa mdogo wangu usimkatie mwanao tamaa tena. Unakumbuka jana ulimkatia tamaa ukidhani hatopona. Ona miujiza ya Mungu. Huyu hapa mzima na anapumua. Kathe akasema ndio anapumua, ila sasa ni kilema. Ni nani atamthamini mtu mlemavu jamani? Mwanangu atakuwa kama takataka tu na mzigo kwa watu. Ni nani atampenda mtu asiyeweza kutembea? Basi Kathe alinungunika huku analia kwa uchungu mno. Mama Sudes alimuonea huruma sana binti Careen na mama yake, hasa kuzingatia ndio waliompatia figo mtoto wake. Mama Sudes alimshika Kathe begani akamwambia kwamba msomeshe mwanao atimize ndoto zake. Muonyeshe upendo wote kama mama ili ajihisi hana kasoro. Kuhusu swala la ataolewa na nani, basi usijali, yupo Sudes, na kuahidi kama ambavyo ulitoa figo ya mwanao kwa ajili ya mtoto wangu, basi na mimi nitahakikisha huyu kijana wangu anatoa hata maisha yake kwa ajili ya kumpa furaha mwanao. Kijana wangu atamuoa binti yako hata awe na kasoro gani. Basi Kathe alimtazama Mama Sudes kwa muda huku machozi yanamtoka. Alimuuliza kwa msisitizo, unaniahidi hilo? Mama Sudes akasema nakuahidi. Basi walikumbatiana huku wote wanalia. Mara simu ya Kathe iliita, ikabidi apokee. Halo shemeji, mbona nampigia kaka yako hapatikani?
Shemu, mpo wodi gani? Mimi nipo nje ya hospitali hii.
Okay, tupo wodi ya watoto, ngoja nitoke nje. Kathe alitoka nje kuonana na James. Sasa walipokutana, Kathe alimuuliza James swali lile lile kuwa mbona kaka yako hapatikani au bado yupo hospitali? James alimshika mkono Kathe kwanza, kisha akamwambia kwamba pole Shem, tumempoteza kaka Frank jana. Kathe alipata mshtuko usio na kifani, hapo hapo akadondoka chini. Sasa nesi walikuja wakamuinua Kathe na kumuingiza emergency room haraka sana. Sasa huku upande wa binti Ronia alishuhudia wakati Kathe anadondoka, hivyo alikimbilia ndani akaenda kumwambia mama yake. Ronia akasema kwamba mama, mama, yule mama mwenye huyo binti kaanguka huku, njoo. Basi Mama Sudes akasema wapi? Ronia akasema njoo, njoo, njoo uone, njoo. Mama Sudes wakati anainuka ili akamuone mwenzie, naye simu yake iliita. Alipoipokea tu alikutana taarifa nzito zilizomuhusu kaka yake Mashaka. Mama Sudes hakuamini habari alizopewa. Alimwambia Ronia akae na mdogo wake, kisha yeye alitoka akaenda kupanda pikipiki akielekea huko nyumbani kwa kaka yake ili ahakikishe alichoambiwa kama ni cha kweli au ni cha uongo. Sasa huko hospitali James aliongea na daktari akaomba kuwahamisha Careen na mama yake kwenye hospitali nyingine ya kulipia ili wakaendelee na kutibiwa huko. Alipokubaliwa aliwahamisha kina Careen kwenye hospitali nyingine usiku huo huo, kwa maana James aliona hiyo hospitali haikuwa ya hadhi yake. Sasa huku Mama Sudes alifika nyumbani kwa kaka yake ambaye ni Mzee Mashaka, ikiwa ni mida kama saa 3 usiku. Kweli alikuta bwana kuna turubai nje. Mama Sudes hapo hapo aliweka mikono kichwani na kuanza kuita huku analia, kaka, kaka. Sasa kilio cha Mama Sudes kilishtua watu waliokuwa ndani, akiwemo binti Hadija na mama yake Mama Hadija. Hadija alitaka kuinuka kwenda kumpokea shangazi yake, lakini mama yake alimzuia akamwambia kwa ukali ya kwamba tulia hapo hapo. Hadija alimtazama mama yake kwa jicho la hasira, alafu huyo aliinuka akatoka nje hivyo hivyo. Hadija alienda kumkumbatia Mama Sudes huku wote wanalia. Baada ya kilio kutulia, Mama Sudes aliingia ndani alipokuwa wifi yake Mama Hadija. Alipofika aliuliza kwamba kaka alikutwa na nini? Mbona jana tu alikuwa mzima na nilikuwa naye hospitali? Basi Mama Hadija kwanza aliyatafuta machozi, kisha akayakusanya ya kutosha na kuangua kilio. Akaanza kulia, ui, Mashaka wangu, Mashaka wangu jamani. Sasa ndani ya hicho kilio akasema ya kwamba ajali wifi, nilimkuta tu ndani kaanguka. Mume wangu, mume wangu Mashaka. Basi Mama Sudes akauliza kwamba mwili wake umehifadhiwa hospitali gani, nataka kuuona. Hadija alijibu kuwa wameshazika leo. He? Mama Sudes alishangaa sana. Aligeuka kuangaza humo ndani kwa watu waliokuwa humo moja moja, akawaona ndugu zao. Aliuliza kwamba shangazi, mama, yani wote mmekubali kaka yangu azikwe ikiwa mimi mdogo wake wa tumbo sipo? Sasa mama mmoja ambaye ni mama mdogo wa kina Mama Sudes alijibu kwa uchungu mkubwa mno kuwa hata sisi tumefika jioni hii, tumechelewa kupata taarifa. Basi Mama Hadija naye aliongezea kwa kusema kuwa nilijua wifi upo kwenye wakati mgumu wa kumuuguza mtoto, ningewezaje sasa kukupa taarifa kama hii? Niliogopa wifi yangu. Basi Mama Sudes aliumia sana kwa maana Mashaka alikuwa ndio ndugu yake wa pekee aliyebakia. Sasa wiki moja ilipita. Baada ya wiki kupita ndio Kathe alikuja kupata fahamu vizuri, maana tokea siku aliyodondoka alikuwa anazinduka na kuzimia tena tu. Dokta aliyekuwa naye wodini alishukuru sana kumuona Kathe kazinduka rasmi. Kathe baada ya kuamka alianza kuangaza hayo mazingira huku anauliza kwa dokta kwamba hapa ni wapi? Dokta akaambia kwamba upo KP Hospital, uliletwa na Bwana James Yombo. Kathe akasema, oh, na binti yangu Careen yupo wapi? Sasa kabla dokta hajajibu hilo swali, mlango ulifunguliwa akaingia nesi huku akiwa anamsukuma Careen kwenye kiti cha magurudumu. Kathe alipomuona mwanaye kwenye hali hiyo, alijikuta anapata nguvu za kuinuka hapo kitandani. Alienda kumkumbatia mtoto wake huku analia. Sasa Kathe alikumbuka alivyoambiwaga na daktari kuwa Careen hataweza tena kutembea. Alizidi kulia. Basi Careen yeye alimfuta machozi mama yake huku akisema kwamba nashukuru umeamka mama, kila siku nilikuwa nakuja kukaa karibu ya kitanda chako nikisubiri uamke mama. Niliogopa sana kama na wewe utaniacha kama ulivyoniacha baba. Basi Kathe akasema kwamba Careen, ni nani kakwambia hizi habari? Careen akajibu mdogo James mama. Kathe alimkumbatia mwanae wakaanza kumlilia Frank. Asa mida ya jioni Kathe alimpigia simu James akamwambia kuwa wameshapata ruhusa hivyo aende kuwachukua. James alimjibu ya kwamba bili nishalipia kama hisani tu, hivyo mnaweza tu kurudi nyumbani. Kathe alishangaa kupewa hilo jibu na James ambaye siku zote amekaa kwao kama shemeji yake na pia dereva kaka yake Frank. Sasa leo hii anapata wapi nguvu ya kumjibu kwamba eti bili nishalipia kama hisani tu, hivyo mnaweza tu kurudi nyumbani? Basi Kathe akasema ya kwamba we James, hivyo James ni wa kuniambia mimi nirudi na mtoto mwenyewe jamani, gari umeiacha hapa au? James akasema ya kwamba kwenye pochi yako niliweka 50,000, hivyo itatosha nauli. Mnatakiwa kwenda kwenu mkoani mkajiuguze vizuri. Kisha simu ilikatwa. Kathe alibaki kadua, haamini kama huyo aliyemjibu hivyo ni James. Kathe aliagana na madaktari wa hapo vizuri tu, akaomba ridhaa ya kuondoka maana kashavurugwa. Alimsukuma mwanae nje na kiti, kisha aliita taksi, wakapanda wakarudi nyumbani na ambapo ndio alipokuwa anaishi. Walipofika nyumbani, Kathe alimweka binti yake kwenye kiti chake, akaanza kumsukuma kuelekea getini. Walipofika alibonyeza kengele, mlinzi akafungua geti. Kathe alishangaa kwa maana alikuwa ni mlinzi mwingine kabisa, sio siku zote. Mlinzi akamuuliza Kathe ya kwamba karibu, je, unamtaka nani? Kathe alimsukumiza mlinzi kwa hasira pembeni, kisha aliingia ndani huku akiwa yaani kama wamevurugwa hivi, hawaelewi mambo hata anavyoenda. Basi alifungua mlango wa sebleni akaingia na binti yake. Hapo sebleni aliwakuta mtu tatu, yani alikuwepo James, mama James na dada yake James aitwaye Tendwa. Wote watatu waliinuka kwenye makochi baada ya kumuona Kathe na mtoto amerudi hapo nyumbani. Mama James alimuuliza kijana wake kwamba James, kwani huyu bado hujamalizana naye? Kafuata nini hapa? Kathe alimtazama mama James kwa mshangao mkubwa, maana swali alilouliza ni la ajabu sana. Kathe alimwambia kwamba mama mkwe, unauliza swali gani hilo? Hapa sisi ni nyumbani kwangu. Mama akajibu ya kwamba wewe palikuwa kwako kipindi ambacho Frenki uliyemfanya mjinga alipokuwa hai. Sasa hayupo, sitoruhusu ubaki na mali za mwanangu. We mwanamke ni malaya sana. Kathe alipata hasira akasema, mama, mimi malaya? Basi James alisema kwamba Shem, usitake hadi nikudhalilishe ndio uondoke, umesikia eh? Wewe mwenyewe unajua kuwa mimi nilikuwa karibu sana kakaangu Frank.
Na aliniambia mengi sana kuhusu wewe, ila hakutaka kukuambia. Hivyo alikuangalia tu ili aone mwisho wako. Sasa kwa kuwa hayupo, mimi siwezi kuvumilia kuona mtu aliyemsalitiki kakaangu miaka ya nyuma anaendelea kuishi na kutumia mali za kakaangu. Hivyo naomba wewe na mwanao muondoke. Kathy alibaki anashangaa kwa maana mbona anapewa tuhuma ambazo hata hajui zinahusiana nini. Kathy alimuuliza James kwamba unamaanisha nini? James akajibu ya kwamba anamaanisha tunajua kuwa huyo Careen sio mtoto wa marehemu kaka yangu, ulimbambikia tu kaka yangu mtoto. Hivyo hana haki ya kurithi chochote hapa. Basi kwa hasira Kathy alimtandika James kibao kizito, huku anamwambia kwamba chunga mdomo wako James. Huwezi kunitukana tu utakavyo kisa mume wangu hayupo. James kwanza alicheka kwa dharau, kisha naye alimrudishia Kathy kibao cha shavu. Binti Careen alianza kulia baada ya kuona mama yake kapigwa na anatuhumiwa kwa kuitwa malaya. Alisema kwamba baba mdogo, usitufukuze, hapa ni nyumbani kwetu. James hakujali kitu, alienda kufungua mlango akaanza kumtoa nje Catherine, na kisha alikuja kumsukuma Careen kwa nguvu akamtoa nje hadi binti alidondoka kutoka kwenye kiti chake hadi chini kwa ule msukumo. Kathy alipiga kelele akisema kwamba shemeji, mtoto anamshono huyo, taratibu jamani, utamuumiza. James wala hata kujali kitu. Alipomaliza kuwatoa alifunga mlango. Mama James na binti yake Tendwa walifurahi sana jinsi James alivyowatoa nje kina Kathy bila huruma. Basi Kathy aliinuka pale chini, akaenda kumuinua na binti yake akamrudisha kwenye kiti chake. Alimsukuma mwanae wakaanza kuondoka huku wote wanalia. Kathy aliondoka huku anageuka nyuma. Haamini kama baada tu ya mumewe Frank kufariki, familia imemgeuka yeye na mtoto. Wamemkana kuwa si wa Frank. Sasa kwa kuwa ilikuwa tayari ni usiku, Kathy alitafuta hoteli ili aweze kujiegesha na mwanae. Alipofika hotelini, alimuogesha mwanae, akaagiza chakula, wakala, kisha Careen alilala. Baada ya mtoto kulala, Kathy ndo alichukua simu yake akampigia dada yake aliyoko huko maeneo ya Gairo, kwao huko Gairo. Basi akasema, "Halo dada Semeni." Dada mtu akasema, "Kathy mdogo wangu, kulikoni? Mbona uliadimika wiki nzima sikukupata hewani?" Kathy akasema, "Acha tu dada, simu yangu ilizimwa ndo nimeiwasha leo baada ya kupata fahamu." Basi Kathy alianza kulia. Semeni aliposikia mdogo wake analia alishtuka akauliza kwamba Kathy, nini tena, mbona unalia? Shemeji kakufukuza au kakupiga au unaumwa? Niambie nini shida? Kathy akasema kwamba dada, wiki moja iliyopita binti yangu Careen alipata ajali ya gari. Frank baada ya kusikia hizo taarifa alipata mshtuko wa moyo akafariki hapo hapo. Basi Semeni alishtuka sana. Kwanza ulipita ukimya wa sekunde kadhaa. Mara ikasikika sauti ya Semeni akilia kwa uchungu kumlilia shemeji yake. Kathy alimwambia usilie dada, hiyo ndo halisi, yani ndo hali halisi iliyopo. Sasa Semeni akasema kwamba kwa nini kuniambia Kathy? Kathy akasema kwamba dada, mimi mwenyewe sikuweza kuvumilia baada ya kusikia mume wangu hayupo tena. Nilizimia na leo hii ndo nimepata fahamu asubuhi na jioni nikaomba nirudi nyumbani, lakini niliyokuta nyumbani ni mazito dada. Sasa Semeni alishtuka sana. Kathy akasema kwamba dada, shemeji James, mama mkwe wangu na wifi Tendwa wamenifukuza kama mbwa. James kafikia hatua kuniambia kuwa mimi ni malaya. Huu mtoto sio wa kwao, nilimsaliti kaka yake. Dada, sijui hata nifanyeje mimi sielewi. Kathy aliongea huku analia maskini. Semeni alishangaa sana, akauliza kwamba huyo mama James na wanaye wanapata wapi nguvu ya kukufukuza na mtoto? Au sababu yeye ni mama wa kambo kwa Frank ndio maana hana uchungu na nyie, si ndio? Kathy akasema kwamba dada, unajua fika kuwa mume wangu alimheshimu sana mama James kama mama yake mzazi siku zote, sababu ndo aliyemlea tokea akiwa mdogo baada ya mama yake kufariki. James na Tendwa wote ni baba mmoja na mume wangu ni ndugu waliokulia pamoja. Sasa sijui kwa nini yani leo hii wa mama wako nifanyie hivi. Yaani wamenigeuka kama wanijui. Basi Semeni akasema kwamba Frank ndo aliwachukulia hivyo, ila wao ni wazi hawakumchukulia Frank kama familia yao. Ndio maana baada tu ya Frank kufa wameonyesha makucha yao. Frank hana ndugu yoyote zaidi ya hao, tutafanya nini sasa? Kathy akasema kwamba dada, mimi siwezi kuruhusu wanidhulumu mali za mume wangu hivi hivi na kumkana huyo mtoto, yani nitapambana kadri niwezavyo. Semeni akasema unaona sasa Kathy, siku zote mimi nilikuwa nakuhimiza uwe na kitu chako, usikubali kuwa mama tu wa nyumbani, ila hukusikia. Ona sasa leo hii Frank kakuacha tena ghafla tu ukiwa huna chochote, utafanyaje sasa? Maneno hayo yalimuuma sana Kathy, hadi akaamua kukata simu ili alie vizuri. Kwanza tena kuanza kuulizwa ni kulaumiwa kwamba kwa nini amekubali tu kwa mama wa nyumbani ajishughulishi na chochote, na sasa mume kafariki, itakuwaje sasa?
Basi siku kadhaa zilipita. Msikilizaji, jifunze. Huyo mmeo anayekuambia ubaki tu nyumbani, mwambie siku ukidedi itakuwaje. So siku kadhaa zilipita. Sudes aliruhusiwa kurudi nyumbani, maisha yakaendelea. Siku moja mida ya jioni, Mama Sudes alikuwa amekaa zake chumbani, anamfikiria Kathy na mwanaye ambaye ni mlemavu kwa sasa. Alijiuliza kwamba sijui tutakutana wapi tena na yule dada jamani. Hatukupata hata muda hata wa kubadilishana namba za simu. Naumia sababu sikupata hata muda wa kumshukuru vizuri kwa wema alionifanyia kwa kuokoa maisha ya mwanangu. Da. Mama Sudes aliinua mikono juu akaomba akasema, Mungu, namwombea kwa Mungu yule binti aliyetolewa figo asije kukutana na magumu sababu ya hali yake ulemavu. Na kama ikitokea akakutana na magumu, basi Sudes awe msaada kwake kama ambavyo yeye kamsaidia. Aliongeza Mama Sudes hadi chozi likamdondoka. Alikuja Ronia huku akisema kwamba mama, wazazi wake Petro wameshafika, wapo sebuleni wanakusubiri. Basi Mama Sudes alifuta machozi yake kisha alitoka sebuleni kwenda kukutana nao. Ronia yeye alibaki chumbani. Mama Sudes alipofika sebuleni aliwaambia wageni karibuni sana. Basi baba Petro akasema kwamba asante, kwanza pole na matatizo ya hapa na pale iliyokukuta kwa kijana wako. Mama Sudes akasema asante. Basi baba Petro akasema kwamba bila shaka ulipata ujumbe wetu kuwa tulikuja kuomba haya mambo yaishie tu, yaishie kifamilia, tusiendeleze kesi polisi. Kama tulivyosema awali kuwa tumekubali Petro ni mhusika wa huo ujauzito wa binti yako na tutalibeba hilo jukumu la kuilea mimba na mtoto atakapozaliwa. Basi Mama Sudes akasema kwamba mtamtunza binti yangu Ronia na mimba yake tu. Aya, na kumuoa amuoe nani? Kijana wenu ndo kamzalisha binti yangu akiwa shuleni. Sasa mnategemea nani aje amstiri na ndoa? Basi Mama Sudes akaambiwa kwamba Mama Sudes, kijana wetu Petro bado ni mdogo. Ndio kwanza yupo chuo. Hawezi kuoa kwa sasa. Mama Sudes akasema kwamba kwa hiyo kijana wenu yeye kwenye kutia mimba ni mkubwa, ila kuoa ndio mdogo, si ndio? Msimamo wangu uko pale pale. Either Petro amuoe binti yangu au tuendelee na hii kesi polisi. Basi Mama Petro na Baba Petro walitazamana huku kila mmoja akikumbuka jinsi walivyomsomesha kijana wao wa pekee Petro, tena kwa shida sana, ili aje kuwasaidia baadaye. Alafu leo hii amefika chuo kikuu ndio aishie gerezani kwa kesi ya kumpa mwanafunzi mimba. Ah, we hapana. Waliona ni bora wakubali tu kijana wao amuoe Ronia ili asije kuishia gerezani. Sasa Baba Petro alimjibu Mama Sudes, sawa, tumekubali kijana wetu atamuoa Ronia. Wakati kikao kinaendelea huko sebuleni, binti Ronia alikuwa chumbani anasikiliza hayo mazungumzo. Aliposikia swala la ndoa limepita, alijisemea kwamba asante Mungu, naenda kustirika niepukane na masimango na vicheko vya waja. Lakini vipi siku akijua kuwa mimba sio ya Petro bali ni ya Ticha Beni? Hapana, hakuna atakayejua bwana. Binti alijifariji hivyo. Baada ya hapo, haikuchukua muda mrefu, siku chache baadaye ndoa ya Petro na Ronia ilifungwa. Ilikuwa ni ndoa ile ya haraka haraka tu, laiti ingekuwa ni Waislamu basi tungesema ndoa ya mkeka. Sasa baada ya ndoa kupita, Ronia alienda kuishi nyumbani kwa kina Petro. Sasa nyumbani kwa marehemu Mzee Mashaka, baada ya kuondoka baba, huzuni iliisha kwa Mama Hadija mara baada ya maisha kusonga mbele. Ila kwa upande wa binti Hadija, yeye hakuwahi kusahau kile alichokisikia siku ile kwa wale wazee kuwa baba yake alikuwa na jeraha kichwani. Ni wazi alisukumwa, sio pressure iliyomuua. Hadija aliamua kuwa mama yake ndiye aliyemuua baba yake siku ile. Yaani ndo aliamini hivyo. Alijiuliza kwa nini mama alifanya vile, ila hakupata jibu. Sasa chuki ilijitengeneza kidogo kidogo ndani ya moyo wa Hadija dhidi ya mama yake bila mama Hadija kujua chochote. Baada ya siku kadhaa kupita, Kathy alifanikiwa kufungua madai ya kudhulumiwa mali za mumewe na ndugu wa mume. Baada ya mvutano hapa na pale, hatimaye tarehe ya mahakama ilipangwa. Siku ya kwenda mahakamani ilipofika, Kathy alienda na mwanasheria wake pamoja na binti yake Careen akiwa kwenye kiti cha magurudumu. Huku upande wa pili walikuwepo James, mama James, Tendwa na mwanasheria wao pia. Kesi ilianza kusikilizwa. Mwanasheria wa Kathy alisimama akisema kuwa mteja wangu Catherine Yombo au Mrs. Yombo amedhulumiwa mali za mumeo walizochuma wote kwa miaka 12 ya ndoa yao, Hivyo naomba haki itendeke kwake ili mtoto aweze kupata haki ya babake. Basi mwanasheria kutoka upande wa James naye aliinuka akapinga hoja kwa kusema kwamba Frank Yombo hakuwa na mtoto kwa maana iligundulika mkewe huyo Kathy alimsaliti na kuzaa nje ya ndoa. Frank aligundua hilo siku chache kabla ya kufa kwake, na hili inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kupata shinikizo la moyo hadi kupelekea kifo chake. Kathy aliinuka kwa hasira akasema kwamba unasema uongo, wewe mume wangu alipata heart attack baada ya kusikia binti yake kipenzi huyo hapa Careen kapata ajali. Mimi ni kwa nini mwenyewe siku hiyo? Hizo shutuma mnazonipa ni za uongo, mnazusha uongo ili mumdhulumu mwanangu mali za baba yake. Kathy aliongea kwa hasira sana hadi machozi yalianza kumtoka. Sasa James naye aliinuka akajibu hoja akasema kwamba we Kathy, unajiliza tu uongo ila ukweli wote unaujua. Ulimsaliti kaka yangu miaka mingi iliyopita, ukamzalia mtoto ambaye sio wa kwake. Kakaangu alijua hilo siku za hivi karibuni na aliniita mimi mdogo wake akaniambia siri hii. Alafu leo hii unataka eti tukuachie mali za kaka yetu ili iweje kwa mfano? Mwanamke msaliti kama wewe ili iweje? Kathy alizidi kulia kwa maana alichokiongea James ni uongo mtupu. Uongo ambao ulitungwa tu ghafla. Mwendesha mashtaka baada ya kusikia pande zote alisema ya kwamba kutokana na mvutano uliopo hapo, naomba kifanyike kipimo cha nasaba. Kwa kuwa James na Frank ni ndugu wa baba mmoja, basi Careen atapimwa vinasaba na babake mdogo James, kisha maamuzi yatafanyika baada ya majibu kutoka. Kathy aliposikia hivyo alisema asante Mungu, kwa maana aliamini haki inaenda kupatikana. Kwa upande wa James, macho yalimtoka hatari baada ya kusikia anatakiwa kupimwa vinasaba na Careen ambaye ni mtoto wa kaka yake. Mtoto wa kaka yake wa baba mmoja. Sasa James alimtazama mama yake na dada yake Tendwa kwa jicho lile la kiulizo tu, nafanyaje? Walipotoka nje ya mahakama, James alimuuliza mama yake ya kwamba mama, wewe ndio ulinipa huu mpango wa kumkana mtoto wa kaka ili tuwatoe kwenye mirathi. Sasa wameamua kuwa wanaenda kutupima vinasaba na Careen. Na lazima itaonyesha tuna uhusiano sababu tuna damu moja. Shutuma tulizompa Kathy zitaonekana ni uongo. Mama James kwanza alicheka, kisha akamwambia mwanae kwamba ni miaka mingi ilipita, ila hadi leo sijasahau manyanyaso niliyoyapata kwa mke mwenzangu ambaye ni mama wa Frank. Kama nidhamiria kulipa hiki kisasi changu kwa uzao wa mke mwenzangu, basi lazima nimejipanga kwa kila njia ili kisasi kisiishie njiani. Sasa usijali James, wewe nenda kapime tu na huyo Careen, wala hata usijali. Mama James aliongea kwa kujiamini kupita kiasi. Sasa Tendwa alimuuliza mama yake ya kwamba mama, mbona unaongea kwa kujiamini hivyo wakati tunaenda kukumbuka tukifanya vipimo na ule mtoto ana damu yetu ndani yake? James ni baba mdogo na mimi ni anti yake na unajua kabisa hilo. Mama James aliwasikiliza tu kisha alisisitiza kuwa msiwe na wasiwasi, acha vipimo vifanyike. Basi James, mama James na Tendwa walipanda gari wakaondoka zao nyumbani kusubiria siku ya kwenda kufanya vipimo. Sasa upande wa Kathy alirudi na mtoto wake hotelini. Alipofika alimlaza binti yake kitandani, kisha alichukua simu akampigia dada yake Semeni. Kathy alimwelezea dada yake yote yaliyojiri huko mahakamani, na Semeni alifurahia uamuzi huo wa mahakama. Akamwambia mdogo wake kwamba asiwe na hofu, vipimo ndio vitasema kama Kathy ni damu yao au sio. Sasa Kathy alikuwa hana pesa. Akamwambia dadake ya kwamba dada, pamoja na hayo poketi yangu imeniishia. Pesa niliyokuwa nayo nimemlipa mwanasheria ili aweze kunisimamia vizuri kesi yangu kule mahakamani na kwenye zoezi la vipimo liende kwa haki. Afu isitoshe nakaa hotelini na hapa nimelipia kodi ya wiki moja tu, kwa naomba unisaidie dada hata pesa ya kula. Basi Semeni akamwambia kwamba kuna wapangaji wanakuja kulipia hii nyumba yetu ya familia, wakishalipa nitakutumia pesa zote hizo 200,000 ili zikusukume sukume kipindi hiki cha kesi. Mambo yakishakaa sawa utarudi nyumbani kwako. Basi Kathy akasema asante sana dada yangu, asante mno. Semeni akasema usijali, Careen mwenyewe anaenda shule? Kathy akasema hapana, bado hajakaa sawa, labda wiki ijayo ndo anaweza akaenda. Basi Kathy alipomaliza kuongea na dada yake alianza kulia, huku sasa akikumbuka nyakati nzuri alizokuwa na mumewe Frank. Kathy akasema ya kwamba mume wangu, siku chache tu za kuondoka kwako mambo yameharibika, kila kitu hakipo sawa mume wangu, amka tafadhali, naomba iwe ndoto. Alilia sana Kathy. Basi ghafla alisikia mtu anamgusa mgongoni.
Kathy alishtuka, alipogeuka nyuma ndipo aliona ni binti yake Karen. Sasa Karen alimuuliza mama yake kuwa mbona unalia na kwa nini baba mdogo katufukuza nyumbani? Kathy hakujua mjibu nini binti yake kutokana na hayo maswali. Aliinuka akamkumbatia mtoto wake huku akimwambia usiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa. Basi Kathy aliona amwandie mtoto wake, kisha alitoka wakaenda kuzuru kwenye kaburi la Frank. Basi bwana, siku zilipita. Siku ya kufanya vipimo vya nasaba ilifika. Kipimo ikafanyika kati ya Karen na James ili kujua kama Karen ni mtoto wa Frank au sio wa Frank kama James alivyosema. Vipimo vilifanyika kwa haki kabisa bila rushwa wala nini kutendeka. Ripoti ilipotoka ikapelekwa moja kwa moja mahakamani. Wahusika wote waliitwa mahakamani siku iliyofuata kwa ajili ya kumaliza hiyo kesi. Majibu yalifunguliwa na daktari aliyefanya hicho kipimo, ambapo yalisomeka kuwa ni negative. Yani hakuna uhusiano wowote kati ya James na Karen. Hivyo kutokana na majibu hayo ya vipimo, tuhuma za James za kudai shemeji yake Kathy alimsaliti kakake zilionekana kuwa ni za ukweli mbele ya mahakama. Majibu hayo yalimshtua kila mtu hapo mahakamani, kasoro mama James tu. Yeye ndo hakushtuka. James alijiuliza kwa nini vipimo vyangu na Karen vimekuja negative wakati mimi na Frank ni ndugu wa baba mmoja. Kwa upande wa Kathy, yeye ndo kabisa alibaki kadua baada ya majibu kusomeka ni negative. Alimgeukia mwanasheria wake akamuuliza kwamba umepewa rushwa si ndio eh? Kivipi ni majibu yao negative wakati mtoto wangu ni damu yao? Basi mwanasheria alimwambia Kathy ya kwamba hakuna hujuma zozote zilizofanyika. Huu ndio ukweli wa kwamba Karen sio mtoto wa Frank. Hivyo hana haki ya kurithi chochote na wewe una kesi ya kumsaliti mmeo mkiwa kwenye ndoa. Basi Kathy alilia sana. Alipaza sauti akasema ya kwamba sio kweli, mwanangu ni mtoto wa Frank, mimi ni zana mume wangu, akimrudia tafadhali. Kilio chake hakikusaidia chochote, sababu vipimo ndio vimeshasema ukweli na vipimo vya haki, hakuna rushwa yoyote. Kwa kweli ilionekana Karen sio mtoto wa Frank, basi mahakama ilimnyima urithi. Kathy naye alionekana alisaliti ndoa yake kwenda kuzaa nje, hivyo basi alipoteza sifa kurithi chochote kama mke wa marehemu. Mahakama iliamua mali za Frank zitabaki kwa familia yake sababu hana mke wala mtoto. Kathy aliinuka akamsukuma mwanae na kiti chake wakatoka nje huku wote wanalia. Sasa Karen alisema ya kwamba sina baba mwingine, sitaki mimi. Frank ndo alikuwa baba yangu, mimi sina baba mwingine mama. Kathy akasema ya kwamba usilie mwanangu, sawa eh? Wewe ni Karen Frank, itabakia hivyo daima. Na hapa kwa uhai wako mwanangu, mimi sikumsaliti babako. Wametufanyia tu ila, usilie mwanangu, sawa? Mama yako mimi nitapata tu njia ya kurudisha mali za baba yako. Usijali kabisa. Basi waliondoka zao. Kina James nao walirudi nyumbani. James na Tendwa walimuuliza mama yao kuwa amefanya nini hadi majibu ya vinasaba yameonyesha negative au amehonga. Basi mama James alicheka kisha akauliza ya kwamba si tumeshapata ushindi jamani, eh? Frank hayupo duniani na mali zake tunazo. Sasa maswali ya nini tena eh? Nikiwa kama mama nimefanya kila nachoweza ili msiishi kama watumwa wa huyo kaka yenu Frank, bali muwe na utajiri nyie. James alisema ni sawa mama, ila nataka kujua kweli kwa nini vipimo vimeonyesha negative. Basi mama James aliwatizama wanaye James na Tendwa kwa muda, kisha akauliza kwamba mnataka kujua kweli si ndio? Wakajibu ndio mama. Basi mama akasema kwamba sawa, ukweli ni kwamba nyie wawili James na Tendwa sio watoto wa marehemu mume wangu Mr. Yombo. Hivyo hamna undugu wowote wa damu na Frank. Hii ni siri inayojua mimi tu. James na Tendwa walishtushwa sana na taarifa hizo. Mama James alikaa chini kisha alianza kuwasimulia wanaye kinagaubaga. Sasa msikilizaji, turudi wote kwenye kumbukumbu za Mama James. Hapo zamani kulikuwa na mwanaume aliyeitwa Michael Yombo na mkewe. Michael alikuwa na ndoto za kuwa na familia kubwa kutokana na kuwa yeye alizaliwa peke yake, ndio maana alitamani kuzaa watoto wengi ili ukoo uzaliane.
Michael na mkewe baada ya kukaa kwenye ndoa kwa miaka 6 walifanikiwa kupata mtoto mmoja tu wa kiume, walimpatia jina la Frank. Chanzo cha kuchelewa kupata mtoto ni Michael alikuwa na matatizo yaliyohusisha via vya uzazi wake bila yeye kujua kama ndio mwenye matatizo. Ilipita miaka mingine 3 bila wanandoa hao kupata mtoto wa pili. Sasa Michael aliamini kuwa huenda mkewe ndio mwenye matatizo na ndio maana hajazaa mtoto wa pili na hata wa kwanza alichelewa. Basi Michael akajikuta anaanza kuchepuka na mwanamke mwingine aliyeitwa Sifa. Uhusiano wao haukuwa siri sababu hadi mkewe alijua. Kila alipojaribu kumuonya mumewe asichepuke, Michael alimjibu kuwa anataka kuongezewa familia maana yeye ameshindwa. Sifa alinogewa na penzi la Michael kiasi kwamba alitamani nafasi ya kuwa mke kabisa. Basi hapo ndipo Sifa alipohangaika juu chini hadi akafanikiwa kumuondoa mama Frank duniani, kisha akaolewa yeye. Sasa baada ya ndoa, Sifa alianza maisha ya kumlea Frank huku na yeye akitamani kupata mtoto bila mafanikio. Siku moja Sifa alikutana na mwanaume, yani mwanaume wake wa zamani ambaye ni ex. Wakajikuta wanapasha kiporo bila kutarajia. Kiporo hicho hakikumwacha bure Sifa, kwani alipata ujauzito siku hiyo hiyo. Sifa baada ya kupata ujauzito wa mwanaume mwingine ndipo alipogundua kuwa mwenye matatizo ya uzazi ni Michael wala sio yeye. Ndio maana alishindwa kumpa ujauzito muda wote walioishi. Sifa alijifungua mtoto wakampatia jina la James. Ujio wa James ulimletea furaha sana Michael kiasi kwamba alizidi kumpenda Sifa. Sifa alipoona hivyo alilewa sifa za kutaka apendwe zaidi ya hapo. Ndipo sasa akaenda kukutana mwanaume mwingine tena kimwili, sio yule wa mwanzo, mwingine. Hapo akapata mimba ya mtoto wa pili aitwaye Tendwa. Kwa maana hiyo James na Tendwa sio watoto wa Michael na wala sio watoto wa baba mmoja. Kila mmoja ana baba yake. Mwenye hiyo siri alikuwa ni yeye mwenyewe Sifa peke yake. Basi maisha yalisonga. Katika watoto hao watatu, Franki alijaliwa kuwa na akili za shule tofauti na wenzie ambao walifeli darasa la 4 tu. Michael alikuwa proud sana na mwanae Franki sababu alikuwa na akili za shule, hivyo akawa anamzingatia zaidi ya James na Tendwa. Kitendo hicho cha Michael kumpenda sana Franki kilimuumiza Sifa kiasi kwamba hakutamani kabisa huyo Franki awepo duniani. Sifa alijitahidi kufanya hila za kuhakikisha anamuondoa Franki duniani, ila hila zake hazikufanikiwa. Franki alisoma, alipofikia O-level alienda Bonini huko mkoani kabisa. Sasa Franki alikuja kurudi kwao baada ya kumaliza kidato cha 4. Aliporudi ndio alikuta baba yao mzee Michael ameshafariki kwa kuugua kwa muda mrefu. Sasa Sifa alipoona Franki ni msomi, aliona atakuja kuwasaidia ndugu zake baadaye, hivyo aliigiza kumpenda sana na alimpa kila kitu alichotaka kwenye masomo yake. Franki alipomaliza chuo alipata kazi akawa na maisha mazuri. Franki aliwachukua James na Tendwa akawaleta mjini ili kuwasaidia kimaisha. Sasa James na Tendwa walipelekwa na Franki kusomea ufundi VETA. James alisomea udereva na Tendwa alisomea ushonaji. Sasa Franki alipoona ajira hamna, alimchukua James akamwajiri kama dereva wake hadi pale atakapopata kazi nzuri. Na mdogo wake Tendwa yeye alimtafutia kazi kwa watu wakubwa wa mitindo, akawa sasa anaongeza ufanisi wa kushona na pesa za hapa na pale alipata. Pamoja na yote hayo, Sifa bado hakufurahishwa, aliona bado wanaye wapo chini ya Franki, kitu ambacho hakukipenda kabisa. Sio yeye tu, hata wanaye hawakuridhika kuona Franki yupo juu yao kimafanikio. Basi chuki, wivu ndivyo vimepelekea kufanya hayo waliowafanya leo hii. Huyo Sifa tunayemzungumzia msikilizaji ndio huyu mama James wa sasa. Mwisho wa kumbukumbu. Kwa hiyo sasa mama James alimaliza kuwasimulia wanaye historia yake huku analia. Akaambia kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa wanangu. Na ndio maana nikaandaa huu mpango wa kumkana Careen kisheria ili tupate hizi mali. Nilijua tu kama Frank ameshakufa basi watataka kuwapima ndugu zake ambao ni nyie. Mnajulikana kama ndugu wa mume wangu ambaye ni Michael, ila ukweli ni kuwa sio hivyo, nyie hamna undugu na Frank. Ndio maana vipimo vimekuja negative. Basi Tendwa na James hawakuamini walichokisikia leo.
Kumbe Michael ambaye waliamini ni baba yao hakuwa baba yao mzazi. Tendo alikimbilia chumbani huku analia sana. James alibaki amesimama tu, hajui afurahie mali hizo za dhuluma walizozipata leo kisheria au anune kwa uongo wa miaka 30 wa mama yao ambao ndio wameujua leo. Yaani siku zote wanasema kama haujapima kipimo cha DNA, basi mtu pekee anayemjua baba wa mtoto ni mama pekee. Tena ogopa sana mtoto achukue sura ya mama. Hii. Utakataa sio mwanao. Basi bwana, kesho yake Kathe aliamua kuondoka kurudi jijini Gairo na binti yake Careen, kwa maana hana tena uwezo wa kuishi hapo Dar na mtoto wake ikiwa mahakama imeshafanya uamuzi. Basi Ronia baada ya kuolewa alianza kuishi na mumewe Petro na wazazi wa mumewe pamoja. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, hivyo hakuwa na kazi. Alitegemea boom la chuo ndo amtunze nani? Ronia. Kijacho aliopo tumboni, wazazi wake na yeye pia ajisomeshe kwa hilo hilo boom. Hivyo halikutosha, yani ni ungaunga tu. Ronia hakuridhika nayo maisha. Alikumbuka kipindi ambacho ana date na mwalimu wake ambaye ni Teacher Beni. Alikuwa anampa pesa, alikuwa anampa chipsi, tena chips yai sio chips kavu, chips yai kuku. Na vizawadi vya hapa na pale. Kwa ajili hiyo sasa, Ronia aliamini teacher ni mwanaume mwenye pesa sana, kwa kuwa kampa mimba basi atafaidi pesa zake, ila haikuwa hivyo. Siku hiyo Ronia alienda kliniki, akakuta wajawazito wenzio wakiwa wameletwa na wanaume zao. Wapo walioletwa na magari na wengine bajaji. Akijiangalia mfukoni ana 20,000 tu ambayo ndio kapewa na Petro imsaidie kufanya vipimo na nauli ya daladala. Alijisikia hasira na wivu sana Ronia. Moyoni alijisemea kwamba sikubali, ni lazima sasa Ticha Beni aanze kunihudumia, sitaki tena maneno maneno yake. Baada ya kumwambia na mimba yake, alinituma nikajilengesha kwa mume mwingine ili nilale naye kisha tumbambikie mimba, kisha yeye abaki kazini atafute pesa ya kunihudumia, lakini ni miezi 5 sasa hakuna chochote. Hivyo ndivyo Roni alivyowaza. Yaani alivyowaza tu kwamba alivyojua tu kwamba na mimba basi kampigia mtu tu Petro, Petro mambo, upo nyumbani? Basi leo nakuja kusalimia. Sasa mwanaume ukiambiwa hivyo nadhani kinachofuata ni nini? Kwa hiyo Roni alitoa simu akampigia Ticha Beni, ila alichojibiwa ni kuwa namba anayoipiga haipatikani kwa sasa. Roni aliona isiwe shida. Alipotoka kliniki alienda karibia na shule ya sekondari aliyokuwa anasoma. Alivizia njiani anakopitaga Ticha Beni wakati ambao wanatoka kazini ili aonane naye. Ronia alisubiri we hadi basi wanafunzi walipita kurudi nyumbani, lakini Ticha Beni hakumuona. Ronia aliamua kumsimamisha mwanafunzi mmoja akamuuliza kwamba mdogo wangu, eti Ticha Beni yule mkali mkali amebaki shuleni? Basi mwanafunzi akasema hapana, siku hizi hayupo, nilisikia kama. Yule mwanafunzi aliongea hivyo akaondoka zake. Ronia alibaki kadua, maana Ticha Beni ambaye ndio muhusika wa hiyo mimba kahama hiyo shule. Ronia alitamani akae chini alie, lakini aligundua hata akilia haitosaidia chochote. Basi taratibu alianza kuondoka huku moyoni akijisemea kwamba umenipa ujauzito na kunikimbia Ticha Beni, na kuahidi nitakutafuta popote pale hadi nikupate. Nitaharibu maisha yako kama ambavyo wewe ulivyoharibu ya kwangu. Basi kwa upande wa Sudes naye aliendelea na masomo, msikilizaji. Sudes bwana alikuwa ni kijana anayependa sana kucheza mpira wa miguu na mwenye ndoto kubwa. Siku moja ilikuwa ni siku ya michezo shuleni, hivyo naye aliingia uwanjani kusakata kabumbu. Alicheza we, lakini katikati ya uwanja Sudes alianza kujisikia maumivu ya tumbo hadi ikampelekea kudondoka. Sudes alibebwa akakimbizwa hospitalini kwa maana hali ya kidonda chake haikuwa nzuri. Mama Sudes alipigiwa simu akaambiwa kuwa Sudes ameanguka na yupo hospitali ya wilaya. Basi Mama Sudes haraka sana alitoka nyumbani huku dira akageuza nje ndani, ndani nje ili kumwahi mwanaye hospitali. Alipofika aliruhusiwa kwenda wodini kumwona mwanaye. Alikuta Sudes ameshapewa huduma kwenye jeraha lake na sasa anaendelea vizuri. Mama Sudes kwa hasira alimwambia mwanaye kwamba hivi wewe, mbona huna huruma na mimi mama yako jamani? Nimekuwa nikikusisitiza kuwa ukirudi shuleni usicheze tena mpira, eh? Una jeraha na figo moja wewe mtoto, kwa nini hutaki kusikia? Basi Sudes akasema kwamba mama, lakini mpira ni ndoto zangu mama, kama sitocheza mpira basi mimi sio chochote. Basi Mama Sudes akasema, Sudes, unaongea yote hayo sababu wewe ulikuwa umefumba macho yako, eh?
Ulikuwa tupo kitandani umefumba macho, huelewi magumu ambayo nilikuwa mimi napitia mama yako kipindi wewe upo mahututi hospitalini, eh? Hivi unadhani hilo figo ulilonalo likiharibika utapata tena wapi? Utapata nani wa kukupatia figo yake bure mwanangu? Basi Sudes alishtuka aliposikia hiyo kauli. Sudes ni kijana mdogo wa kidato cha tatu, hivyo alikuwa anajua tu mkapandikizwa figo lingine, ila hakujua kama imenunuliwa au la. Yaani yeye aliona yeye kapona tu na hajui hata aliyojiri. Sasa Sudes alimuuliza mama yake kwamba ni nani aliyenitolea figo yake bure, eh? Ni wewe au dada Ronia au Anko Mashaka? Na ndio ikawa sababu ya kifo chake mama, si ndio? Basi mama Sudes alimtazama mwanae kwa uchungu, akamwambia kwamba sio ndugu yako yoyote ambaye alikuwa na vigezo vya kukutolea figo. Na huyo aliyetoa hata nikikwambia ni nani huwezi kumjua wala kumpata tena. Ila ninachokusisitizia tu uitunze sana hiyo ulionayo, sababu sio rahisi kupata tena. Namalizia kwa kusema sitaki ucheze mpira tena. Mama Sudes alitoka nje. Sudes alibaki anajisemea kuwa utanisamehe mama, mpira ndio ndoto yangu. Kwa hiyo mimi nataka kuwa shujaa uwanjani kama wanajeshi vile wanavyofia vitani. Basi turejee kwa marehemu Mzee Mashaka. Mama Hadija alianza maisha ya kujiachia, yani kama mfungwa aliyetoka gerezani. Baada ya miezi miwili tu kupita, hata eda haijamuisha, mama huyo alipata mwanaume mwingine, akaanza kutembea naye kwa siri. Utamu ulipomzidia bwana, akaanza kumleta nyumbani ambapo anaishi na binti yake Hadija. Matendo aliyoanza kuyafanya mama Hadija baada tu ya mumeo kufa yalimfanya Hadija azidi kuamini kuwa mama yake alimuua baba yake kwa makusudi ili ajitanue kama hivyo. Basi siku moja mama Hadija alikuja na bwana wake nyumbani. Alimkuta Hadija yupo sebuleni anajisomea. Hadija alichefukwa sana kuona mama yake kaja na mtu kwa nyumba ya baba yake. Mama Hadija alipofika na mgeni wake, alimwambia binti yake kuwa huyu muite baba kuanzia leo. Basi Hadija alijibu tu sawa, ila moyoni alichukia sana. Alibeba vitabu vyake akaingia chumbani kwake, akawaacha wajitanue vizuri. Kesho yake asubuhi, bwana wa mama Hadija alitoka kwenda kwenye mizunguko yake. Alimkuta Hadija kakaa kituo cha daladala anamsubiri. Alipomwona alimwambia kwamba Hadija binti yangu, mbona upo hapa na nguo za shule, eh? Hauendi shule au huna nauli? Hadija akasema nilikuwa nakusubiri wewe, nilijua utakuja tu. Basi huyo mwanaume akasema kulikoni? Hadija akasema samahani kama nitakukwaza, ila nilitaka kukuambia kuwa baba yangu alikufa kwa ugonjwa wa ukimwi. Sasa kama na wewe unataka wakuzike, endelea na mama yangu. Nimekupa angalizo tu. Siku mama akisahau kunywa dawa zake umekwisha bro. Basi baada ya kusema hayo, Hadija aliondoka zake na kumwacha baba wa watu kaduaa, mdomo upo wazi, haelewi aliyoyasikia. Hadija yeye aliondoka huku anacheka. Alisema ya kwamba mama, huwezi kupata furaha ikiwa umemuua baba yangu. Nitahakikisha na wewe unakuwa mjane daima. Nitakunyima furaha kama ambavyo mimi sina furaha. Binti huyo alienda zake shule baada ya kuharibu mambo. Sasa huku kijijini Gairo, Kathe na mwanae walifika salama huko kijijini kwao alipo dada yake Semeni. Baada ya siku kadhaa kupita, Kathe alimpeleka mwanae Careen kumwandikisha shuleni. Careen alipelekwa shule huku analia kwa maana hajazoea kusoma kwenye shule za kata tena kijijini. Walipofika shule, mwalimu mkuu alimuuliza Kathe ya kwamba sasa huyu mwanao ni kilema hapa shuleni, atasaidiwa na nani kwenda chooni au darasani, eh? Kwa nini usimpeleke shule za walemavu? Kathe akasema kwamba mwalimu, mwanangu sio mlemavu, ni ajali tu ndio ambayo imemweka hapo alipo, tafadhali usimuite hivyo. Mwalimu akasema du, makubwa. Kwa hiyo wewe unamuona mwanao mzima kabisa? Haya, ngoja tuone. Kathe akasema kwamba samahani mwalimu, nilikuwa naomba nije kuuza vibagia hapa shuleni, itanisaidia kupata chochote kitu na pia itasaidia, nitakuwa karibu hapa shuleni kumsaidia Careen ikitokea shida yote. Mwalimu alifikiria kisha akasema ya kwamba kweli hiyo pointi ya pili na mashiko. Ukiwa unauza vitu hapa itasaidia kuwa unamleta mwanao na kurudi naye na hata kumpeleka msalani. Sawa? Uende tu kapime afya yako, ulete cheti tukione, kisha ndio utaanza kuwapikia vitu wanafunzi. Kodi ya kuuza hapa kwa mwezi ni 5,000. Kathy akasema sawa mwalimu, asante sana. Basi Careen aliandikishwa hapo, kisha mama yake alimsukuma na kiti kumpeleka darasani. Wakatoka, Kathy akawa sasa anataka kuondoka. Careen alilia sana. Akasema kwamba mamangu, usiniache hapa peke yangu, mimi sijazoea chochote hapa. Kathy akasema kwamba mwanangu usilie, sawa, Tantia unyonge mama yako, jikaze Careen wangu, mimi naamini unaweza. Nataka ujue kuwa ni elimu pekee ndio itaturudisha kwenye hali ya urembo wako mwanangu, sawa? Usilie kipenzi changu. Basi Careen aliitikia tu kwa kutingisha kichwa, alipangusa machozi yake, akaingizwa darasani. Kathy baada ya kumkabidhi mwanaye shuleni, alianza kuondoka huku sasa analia maskini. Careen naye alikaa darasani huko analia, kila mara aligeuka nyuma kuangalia wanafunzi ambao amejumuika nao na mazingira ya darasa yalivyo. Da, ni tofauti kabisa na aliyoyazoea. Wakati wenzie wanaandika notes kwenye madaftari yao, yeye aligeuza daftari lake nyuma akachora picha ya mwanaume na kuandika maneno yaliyosomeka kwamba I miss you dad. Mwalimu alipita kukagua wanafunzi kama wanaandika notes, ndipo alimuona Careen akiwa analia huku kamchora babake. Mwalimu huyo ambaye alikuwa ni madamu wa kike alimuinamia Careen akamuuliza kwamba binti mzuri, huyo uliyemchora kwenye daftari yupo wapi? Careen akajibu ya kwamba, tena alijibu huku analia, akasema kwamba amefariki. Basi mwalimu akasema pole sana mwanafunzi mzuri, sasa unatakiwa kusoma kwa bidii ili baba ajivunie wewe huko aliko, sawa? Careen akasema madam, sijazoea mazingira na sijui mimi nitazoea lini, tulikuwa na kila kitu sisi. Binti alilia sana. Wanafunzi wenzao walianza kumcheka kwa kumkebei. Madam aliwaambia wanafunzi wote wanyamaze kimya, kisha alimgeukia Careen akamwambia kuwa elimu inapiganiwa popote, haijalishi ni mazingira gani, cha muhimu ni kuipata hiyo elimu. Careen alijibu sawa madam. Basi alipangusa machozi yake akaanza kuandika vya darasani. Sasa huku nyumbani kwa Frank bwana, hali ilianza kuwa tofauti kwa binti Tendwa. Tokea jua ukweli kuwa mama yao aliwazaa yeye na James nje ya ndoa. Hivyo hizi mali walizomdhulumu Kathy na mtoto wake wao haziwahusu. Haziwahusu kikeni kabisa wala kiumeni, sababu Frank hakuwa ndugu yao wa damu. Sasa alijiuliza, kwa nini sina raha baada ya kujua ukweli huu, eh? Yaani kumbe nimepigania mali ambazo hazituhusu hata kidogo, sio za kaka yangu. Nawezaje kuwa katili kiasi hiki mimi? Tendwa alianza kujutia. Aliona gari ya James inaingia ndani kupitia dirisha ya chumbani kwake. Basi Tendwa alitoka ndani haraka akaenda sebuleni kumsubiri James. Mama James alimuuliza mwanawe kwamba wewe kulikoni, mbona upo wangu wangu tu, shida nini? Tendwa hakujibu kitu hadi James alipoingia ndani. Sasa Tendwa ndipo akasema ya kwamba jamani, hii sio sawa. Mimi nimewaza sana tokea juzi na nimeona ni bora turudishe hizi mali kwa Kathy na mtoto wake Careen, si hazituhusu hata kidogo. James na mama James walimshangaa sana Tendwa. Mama mtu aliinuka akauliza kwamba unasemaje wewe Tendwa? Leo ndo unajua hilo kuwa sio vizuri, eh? Kwani hata huyo Frank angekuwa ni ndugu yenu wa baba mmoja, unadhani ndio mngekuwa na haki ya kurithi mali zake bila kudhulumu? Tendwa akasema kwamba mama, hapo awali ilikuwa ni tofauti. Mimi nijua baba yangu ni marehemu mume wako, eh? Ambaye hakuwa na kitu chochote. Mimi nijua sina pa kurithi kitu zaidi ya hizi mali za Frank. Lakini sasa mimi nimegundua kuwa nina baba yangu mwingine, hivyo bila shaka mimi nitakuwa na haki zangu kwake. Kwa sasa mimi sitaki chochote zaidi ya kumjua baba yangu. Mama, naomba uniambie baba yangu ni nani? Mama James kwa hasira alimchapa kibao Tendwa. Kisha akamwambia kwamba wewe usithubutu tena kuongea huo upuzi wako mbele yangu. James naye alimsogelea mdogo wake akamwambia kwamba sikia Tendwa, tunatakiwa kuishi kama hatujasikia kitu kutoka kwa mama yetu, sawa? Sababu haibadilishi chochote. Mimi na wewe tutabaki kuwa ndugu wa tumbo moja. Kuhusu hao baba zetu haituhusu chochote, sawa? Sasa jiandae urudi huko mafunzoni ulipokuwa mwanzo, ukakae sawa mdogo wangu. Tendwa alijibu sawa. Kisha airudi chumbani. Mama James alibaki analalamika kwa kusema kwamba nyie watoto mbona hamna shukrani, eh? Nimefanya mambo mengi makubwa ili mradi nyie wanangu muishi maisha mazuri bila kumtegemea mtu. Alafu leo hii ndio nalipwa lawama, eh? James akajibu ya kwamba alimwambia mama yake ya kuwa Tendwa bado ni mdogo, hana uelewa wote kuhusu maisha. Ila mimi ni mtu mzima, najua kila ulichofanya mama yetu ni kuhakikisha wanao tuko hapa tulipo leo. Kwa hiyo najua kwamba ni kikubwa sana kuliko ukweli uliotuficha kwa miaka mingi. Binafsi huo ukweli uliotuambia hautobadilisha chochote na wala mimi sitaki kujua chochote kuhusu baba yangu. Na wewe relax tu mama. Basi mama mtu akasema sawa mwanangu. Na vipi umepata taarifa zote kuhusu Kathy? James akasema kwamba ndio, nimesikia kaondoka karudi kwao huko kuanza upya maisha. Hivyo tumeshamalizana naye, huu ni muda wetu wa kujidai mama. Mama akasema oh, asante Mungu jamani. We. Basi James alimwaga mamake kwamba mimi nipo ndani. Alipotaka kuingia ndani alikumbuka kitu, akarudi nyuma akasema kwamba mama, Alafu nisahau kuambia hiki kitu. Mimi naona nimefikia umri wa kuwa na mwenzangu. Kama tumefanikiwa kupata tulichotaka basi ni muda wangu na mimi kuvuta jiko. Mama James kwanza alipiga vigelegele kwa furaha. Akasema, jamani, hey, huu mwaka ni wa kufurahi tu jamani. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. James wangu nataka kuoa. James akasema ndio mama. Mama James akasema haya, natumaini utaletea mke mzuri na mwenye maadili yake. James akasema ondoa shaka mama, naamini utampenda. Sasa kesho jioni namleta kumtambulisha kwako. Mama mtu akasema sawa baba. Hakika Mama James alifurahi sana. Hii vita inavyoenda msikilizaji, we, haya maisha. Unafahamu kuna kitu kinaitwa karma. We. Yaani kuna vitu unaweza ukavilipiza ukiwa na miaka hata 70. Msikilizaji, huu moto ndo kwanza tunawasha njiti afu tunaweka kwenye nyasi. Bwana, tukutane sehemu ya pili kuendelea kufahamu. Ni simulizi nzuri sana inayohusu maisha msikilizaji. Maisha, mapenzi, visasi na mambo mengi sana. Hii ndio story ambayo naamini wengi sana mnajisikia amani mnaposikia story kama hizi za maisha. Bwana we, mambo ni mengi sana ambayo hutojutia muda wako msikilizaji. Niseme tu tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia uzima na afya tele. Tukutane sehemu ya pili katika mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa. Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Asia Zongeza. God be with you till we meet again. Bye bye.